Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu sana wiki hii, na utakuwa nami Harrison Kamau kwa story moto moto, ambapo pia tutakuwa na mambo mbalimbali kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kukuletea yote haya basi, karibu tufuatane pamoja. Lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii. Twende kazi.
Aliyekuwa kiongozi wa genge katika eneo la Los Angeles aliyeshtakiwa kwa mauaji ya mwanamuziki wa hip hop Tupac Shakur huko Las Vegas anaidhihaki kesi iliyomkabili kama matokeo ya uvumi na ushahidi wa usio wa moja kwa moja, huku akimwomba jaji amweke kwenye kifungo cha nyumbani kabla ya kesi yake kuanza kusikilizwa. Tarehe ya kusikilizwa kesi ni Januari 2, ilipangwa Jumanne kwa ombi la Dwayne Davis kuachiliwa kwa dhamana isiyozidi dola 100,000. Mawakili wake walioteuliwa na mahakama waliandika kwamba afya mteja wao mwenye umri wa miaka 60 imezorota akiwa gerezani na kwamba hapati matibabu yafaayo kufuatia kukabiliwa na saratani ya utumbo mpana ambao walisema ilitibiwa. Mahakama moja ya Manhattan ilimkuta na hatia Majors mwenye umri wa miaka 34 kwa shtaka moja la unyanyasaji na moja la ukiukaji uliotokana na makabiliano yake ya Machi na mpenzi wake wa wakati huo Grace Jabbari. Alisema alimvamia kwenye gari na kumwacha katika maumivu makali. Mawakili wake walisema Jabbari ndiye aliyemshambulia. Majors, ambaye hakukutwa na hatia kwa shtaka tofauti la udhalilishaji na unyanyasaji uliokithiri, alitazama chini na hakuonyesha kuguswa mara moja hukumu ilipokuwa ikisomwa. Alikataa kuzungumza lolote alipokuwa akitoka nje ya mahakama. Marvel na Disney mara moja walimwondoa nyota huyo wa Creed 3 kutoka kwenye mradi yote ijayo kufuatia hatia hiyo, walisema mtu wa karibu wa studio akizungumza kwa sharti la kutotajwa kwa sababu hakuidhinishwa kuzungumza hadharani juu ya suala hilo.
I was devastated. Look at this, I'm getting teary-eyed.
Barbra Streisand atapokea tuzo ya mafanikio maishani katika tuzo za 30 za Screen Actors Guild Awards. Nyota huyo wa Yentl na The Prince of Tides atakuwa mpokeaji wa 59 wa heshima ya SAG-AFTRA Februari 24 katika ukumbi wa Shrine and Expo Hall of Los Angeles, taasisi hiyo ilitangaza Alhamisi. Tuzo za SAG za mwaka huu zinazokuja baada ya mgomo mrefu zaidi katika historia ya SAG-AFTRA zitaonyeshwa moja kwa moja kwenye Netflix. Mwezi Novemba, Bi Streisand mwenye umri wa miaka 81 alichapisha My Name is Barbra, kitabu cha kurasa 1000 ambacho kinasimulia kuinuka kwake kutoka kwenye tabaka la wafanyakazi wa Brooklyn hadi umaarufu wa kimataifa.
How are you feeling about our world today?
It's pretty frightening.
Na mwimbaji mashuhuri Madonna aliwashukuru mashabiki wake na marafiki wengine maalum wakati wa tamasha la hivi karibuni huko Brooklyn, ambapo alichukua muda kuangalia nyuma juu ya kulazwa kwake hospitali mwezi Juni, akiweka wazi kwamba aliwekwa kwenye koma. Kuna watu muhimu sana katika chumba hiki usiku wa leo ambao walikuwa nami hospitalini, Madonna alisema, kulingana na picha zilizochapishwa kwenye mtandao wa X kutoka kwenye tamasha lake la hivi karibuni kwenye ziara yake ya ulimwengu ya Celebration. Aliendelea kusema kuna mwanamke mmoja muhimu sana ambaye alinikokota hadi hospitalini. Hata sikumbuki, nilizimia kwenye sakafu ya bafuni, niliamka nikiwa ICU. Aliokoa maisha yangu, Madonna aliongeza. Mwimbaji huyo wa Vogue pia alieleza kwamba alikuwa katika hali ya koma kwa muda wa saa 48 na akamshukuru mwalimu wake wa Kabbalah kwa kuwa naye katika kipindi chote kigumu. Hizo ndizo habari za burudani kwa leo. Mimi ni Aida Isa.
Michezo ya video ni maarufu sana, hata kusema hivyo haitoshi, kwani kunakadiriwa kuwa kuna takriban wachezaji wa michezo ya video bilioni 3 kote duniani kwa mujibu wa taasisi ya utafiti ya BCC, Business Research Company iliyoko Massachusetts hapa Marekani, ambayo imesema inatarajia soko hilo kuongezeka kufikia bilioni 473 ifikapo mwaka 2027. Leon Oscar Kidando ni mtaalamu wa kompyuta na mbunifu wa michezo ya video na alizungumza na Red Carpet kuhusu kazi yake na ubunifu anaofanya. Basi hebu tusikie anavyosema.
Kwa mujibu wa taasisi ya BCC, michezo ya video imebadilika sana katika miaka 60 iliyopita kutokana na kuweza kutumika si kwa simu tu na kompyuta, bali pia skrini kubwa za TV au sinema. Siku hizi michezo hii imebadilika sana, na kadri teknolojia inavyoboreka ndivyo inavyozidi kuwa bora. Mtanzania Leon Oscar Kidando ni mtaalamu wa kompyuta na mtengenezaji wa michezo ya video aliyehitimu masomo yake ya juu ya uhandisi wa kompyuta nchini India, na alianza kupenda michezo ya video tangu akiwa na umri mdogo, na hilo lilipelekea kutafuta ushauri kwa baba yake juu ya masomo yatakayomwezesha kuendelea na fani hiyo ya michezo ya video. Fani ya michezo ya video ina mambo mengi, na ili mtu afanikiwe katika fani ya ubunifu wa michezo ya video anahitaji kufahamu masuala kadhaa ambayo Leon anaeleza undani katika fani hiyo.
Game za kompyuta zina element tatu. Kuna mziki na sound ambayo ina deal na of course mziki na sound. Kuna programming, na programming ina deal sana sana na control. Na ninachomaanisha ni kwamba kama umewahi kucheza PlayStation au games za kompyuta, unapewa controller. Sasa hiyo controller unaitumia ku control zile characters ambazo wako kwenye game, kwenye screen. Kwa hiyo kwa mfano kama unacheza Super Mario, kama unataka Super Mario aruke, lazima utumie control. So ukibonyeza kwenye controller ana respond. Sasa programming ndo inashughulikia hiyo mawasiliano kati ya controller na game. Sasa cha tatu ni graphics, kwa sababu inaitwa video games. Nachomaanisha ni kwamba hii ni graphics, yani ni visual, kitu ambacho unaona.
Pamoja na elimu yake katika utaalamu wa uhandisi wa kompyuta, masuala ya ubunifu wa michezo ya video lilikuwa jambo jipya ambalo lilimpa wasiwasi katika utekelezaji wake kibiashara, hasa katika wabunifu wa ndani ya nchi na kuweza kufanikisha mauzo yake.
Kwa kweli mwanzoni nilikuwa na uoga wa kutengeneza hela kutumia hizi kupitia michezo ya kompyuta, kwa sababu nilikuwa sina experience na ni kitu ambacho siwezi kusema kwamba kuna Mtanzania mwenzangu ambaye amewahi kuuza hizi michezo ya kompyuta na amewahi kufanikiwa, yani ametengeneza hela ndefu na nini. Kwa hiyo kidogo nilikuwa na uoga kwamba nitatengeneza kitu ambacho labda watu hawatapenda, hawatanunua, hawatacheza.
Hata hivyo, Leon alifanya utafiti zaidi katika ubunifu wa michezo ya video baada ya kujikita zaidi kwenye ubunifu. Wakati akiendelea na kazi zake, ilitokea fursa ya mashindano ya kutengeneza michezo ya video ndani ya saa 48 ikiwa Game Jam. Hivyo akaamua kuingia katika mashindano hayo, na mchezo wake aliotengeneza ulichaguliwa na taasisi moja ya misaada iliyovutiwa na hatimaye kumpa fursa ya kufanya nao kazi, na hatimaye alifanikiwa kuingiza fedha kutokana na ubunifu wake.
Mpaka sasa hivi nimeweza kutengeneza hela kidogo. Kuna mchezo wa kompyuta nilitengeneza kipindi cha nyuma kinaitwa Battle Buggy Ground, na kipindi kile kulikuwa na mashindano called Game Jam. Kwenye haya mashindano unapewa masaa 48 kutengeneza game, na nilikuwa sijawahi kutengeneza game ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ilikuwa challenge, sema ilikuwa challenge ambayo nilitaka nione, nijipime kama nitaweza kutengeneza game ndani ya masaa 48. Bahati nzuri niliweza kutengeneza game ndani ya masaa 48. Baada ya haya mashindano unapewa nafasi ya kuruhusu watu wengine wacheze game yako. Kwa hiyo wanaweza kuipakua, waweke kwenye kompyuta zao, au kama umetengeneza mchezo wa simu, wanapakua kwenye simu zao wanacheza. Sasa game yangu watu wengi waliipenda, waliicheza, Walikuwa wamesema kwamba yani kidogo ni tofauti na games zingine kwenye hayo mashindano.
Baada ya kupata fursa ya kuingiza fedha na ushirikiano wake na taasisi hiyo na mchezo wake wa Battle Background ambao unapakuliwa kwa njia ya simu ama kompyuta, ulitoa fursa kubwa kwa watu wengi kuufahamu na kuucheza kwa sababu waliona kuwa ni tofauti na michezo mingine na kupelekea fursa ya kibiashara itwayo Game Bundle. Fursa hiyo inapelekea Leon kupata sehemu ya fedha ya mauzo kwa mchezo wake, akisema anaingiza kiasi cha dola 100 za Marekani kwa wiki. Kwake ni mafanikio makubwa, kwani anaeleza kwamba aliingia katika mashindano hayo kwa ajili ya kushiriki na kuinua tu kipaji chake bila kufikiria suala la kuingiza fedha, lakini mchezo huo aliupenda sana tangu utotoni, umekuwa chanzo cha mapato katika maisha yake. Kwa jumla, Leon amejifunza mengi katika kubuni mchezo huu wa video na anatumai utawatia moyo vijana, kuwaelimisha na kuwaburudisha na ubunifu wake, akiwa ametengeneza mtandao wake kidando.net ambao unawasaidia zaidi vijana na wale wanaopenda kuingia fani ya michezo ya video.
Afrika Kusini na Nigeria ziliongoza na kupata ushindi katika michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mitumbwi ya Afrika iliyofanyika hivi karibuni mjini Abuja, Nigeria. Mataifa yote mawili yalikuwa na wanariadha waliofuzu kushiriki michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024 huko Paris. Mwandishi wetu Gibson Emeka anatuarifu zaidi.
Wanariadha kutoka nchi 16 za Kiafrika walipiga makasia katika mashindano ya 9 ya mashua ya Afrika katika ziwa Jabi huko Abuja hivi karibuni. Baadhi ya washindi kama Christian Coetzee walishinda na kupata nafasi katika michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024.
It's been a tough competition,
Yalikuwa mashindano magumu. Lengo lilikuwa kufuzu kwenda Paris 2024 na tuliweza kufanya hivyo. Kwa hivyo tuna furaha.
Was to qualify for Paris 2024, and we managed to do that. So we're happy.
Beauty Otieno, mwanariadha wa Nigeria, pia ana shauku ya kwenda Ulaya kwenye michezo ya Olimpiki.
I qualify for, yes, I qualify for
Nilifuzu kwenye mbio hizo 500 kwa medali ya dhahabu. Nitashiriki Olympic Paris.
Ikilinganishwa na michezo mingine, mashindano ya mitumbwi bado yako katika hatua za awali barani Afrika. Nigeria ilikuwa mwenyeji wa mechi za kufuzu kwenye Olimpiki kwa mara ya kwanza.
Today we organize the
Leo tunapanga mechi ya kufuzu kwenye Olimpiki katika bara letu. Ni muhimu sana kwa maendeleo ya mchezo huu katika bara letu, kwa hivyo nina furaha kubwa.
I am very, very happy.
Mchambuzi wa michezo God's Time Egelege Idama anaipongeza taasisi hiyo kwa kuandaa hafla hiyo licha ya baadhi ya changamoto.
Taasisi hii kwangu mimi ndiyo ya hali ya juu, wamefanya Nigeria kujivunia.
Na wakati mchezo huu unakuwa kwa kasi, Kim Popel, rais wa Canoeing Afrika Kusini, anasema uungwaji mkono kwenye mchezo huu barani Afrika bado ni mdogo, huku Afrika ikielekea kushindana na ulimwengu wa washindani wa mitumbwi mjini Paris mwaka ujao. Mwandishi wa habari wa michezo kutoka Abuja, Godstime Egelege Idama, anasema maandalizi ni muhimu ili kufanya vyema. Nigeria kwa sasa inashikilia medali 3 za dhahabu kwenye michuano ya Olimpiki ya wachezaji wa taifa hilo, na wanasema wanatumai wanaweza kupata dhahabu zaidi huko Paris mwaka 2024. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Naam, kufikia hapo basi mwanazulia jekundu au red carpet ndio tunakamilisha show yetu kwa hivi leo. Natumai umepata vitu vya nguvu kabisa. Asanti sana kwa muda wako na endelea kuungana nasi kwa habari zaidi na moto moto za burudani. Tucheki kwenye voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube ya VOA Swahili. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, jina langu Harrison Kamau na nasema kwa heri kwa sasa.